Kwangu sio ndogo kwa sababu ya kile ambacho nimekifanya, na ni heshima kubwa sio tu kwa sanaa ya uchekeshaji Tanzania ila kwa tasnia yote kwa ujumla. Heshima hii haijawahi kuwepo, hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Leo hii unafanya kazi au umefanya kazi muda mrefu, alafu mtu anakuletea kitu kama hiki anakuambia bana wewe the best. Unaona eh? Kuna watu ambao nilikuwa niko nao nominees, lakini sio kwamba the best, pia ni best, lakini kwa nini mimi? Kwa hiyo hii kitu kwangu mimi sio ndogo, ni kubwa sana na sikuitegemea, na ndio maana leo hii nimepata hii heshima. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuamini katika kile ambacho Mwenyezi Mungu anakupatia ukifanyie kazi, kwa sababu kuna wengi huwa hawaamini katika kile ambacho wanacho, kukisimamia na kuhakikisha kwamba unakifanyia kazi. Na wengi wamekata tamaa, wengi wamekatishwa tamaa na watu mbalimbali, lakini kwa sababu wanakuwa hawaamini kwa kitu ambacho wanacho. Kwa hiyo naamini ukiwa nacho hakuna anayeweza kujua kwamba una nini mpaka pale watakapoona ndio wanajua kwamba huyu ana nini. Ukiweza kujituma, maana yake lazima uwe mbunifu na lazima ujue kwamba watu wanataka nini, dunia inataka nini. Tulikuwa na maisha ya digital, I mean analog, tukaja kwenye digital. Na kote huku ukisema kwamba mimi kwa sababu nilifanya kule siwezi kufanya kwa sababu mimi ni mkongwe, no, dunia inataka hivyo. Kwa hiyo dunia ukitaka kuiacha na yenyewe inakuacha. Kwa hiyo ndio maana niko huku, na hebu leo jiulize, nakuja kupata heshima sehemu kama hii ambayo sikuitegemea. Kama ningekata tamaa, kama nisingejituma, kama nisingekuwa mbunifu, naamini nisingepata hii heshima. Ningesema tu kwamba mimi msanii mkongwe, mimi game kitambo nini, lakini mwisho wa siku nothing. Lakini hii kitu inamheshimisha mtu kwa kile alichokifanya, aidha kwa muda mrefu au kwa muda ambao anahitaji kuweka hii heshima.